Promosha hili eneo kwa sababu jinsi ng'ombe wanavyozidi kuteremka, kama ungeona pale pale watu wanachotea maji, mwanzoni palikuwa kuna ngazi, unateremka kwa ngazi, lakini kulingana na jinsi mifugo ilivyokuwa inakuja sasa, ng'ombe akikanyaga panabonyea, panatoboka, kwato zile ikawa sasa yani pamebomoka mpaka lile jiwe unaliona mbele ya Julius kule, na ni kitu ambacho kilikuwa kwa hapa, unateremkia tu kwa ngazi moja mpaka pale pale Julius yuko. Kwa hivyo ili mambo ya hiyo ng'ombe kunywa maji kule la maana sana,
Hello? Hello.
Sana sana.
la maana mno, kwa sababu wanapopata yale maji pale ambapo tulikuwa tumetarajia kwamba tutawapandishia watu maji kivipi pale, tukapropose mambo ya solar ili pump yale maji yafike pale juu na tanki liwe pale, na wale wenyeji wa pale aidha wapate hata maji karibu ya kutumia katika shughuli zao za domestic, yani mambo ya ndani ya nyumba zao, wanaanza kufulia kule, bali afunganishe lile furushi aje nalo kule.
Niko Njoro kidogo. Ngoja kidogo, niko mkutano, nitakupigia please. Haya.
Akishafika hapa hakuna watchman hapa, atafua nguo zake at long last anasema na kwa nini ni iye, anamwaga yale maji ya sabuni yote ndani, ama manguo yale machafu machafu yote anaenda kufulia pale pale ndani. Tumefanya shughuli za kuwaelimisha hawa watu mpaka unaona ndio sasa wanaanza hiyo system. Akija na ndoo anachota maji anafulia kwa nje. Kuna wazungu wengine wanatoka hapa, walikuwa wanakuja kutembelea Kidongo Kidongo pale, walikuwa wanakuja kuogelea hapa nini na nini, lakini tumewambia no. Sasa juzi walipokuja, mimi nilikuwa bahati, wakija nikifika pale wako mbele yangu, kaona hawa ni wale wazungu wachafu hawa. Kwa maana nataka wakiwaona hata wewe mwenyewe utajua ni wachafu hawa. Wakaja, walipoingia tu hivi na mimi nikaingia. Kumbe wameshashtuka siku hizi wana makarai bwana na mabobo yao. Wakija siku hizi nao wanachota maji, wanafulia kama ni kando na ama kama kuoga wanaogea kando. Akaona oh, basi mimi nikamwambia sasa kwa heri, kwa heri. No, kwa maana niona kwamba wao wameshaelewa.
Washaelimika.
Washaelewa. Sasa ndugu zetu hawa ndio tulikuwa tunasema kwamba tuwapelekee maji pale juu. Tunapampa maji yawafikie pale. Ng'ombe zao zinywe pale na wao watumie katika hali ya kufulia na mambo ya nyumbani. Ingekuwa ni rahisi sana.
Akose sababu upigiwe.
Ya, hebu karibu.
Ya, nilikuwa.